Baadhi ya majina ameniita dokta, japo hayo majina mara nyingi nilikuwa nayaogopa sana ila huwa yanatajwa kwa sababu ya huduma mbalimbali ambazo huwa nafanya. Kuna sehemu zingine usipoitwa dokta waliopo hawezi kupata huduma yako ya kuitwa dokta. Kuna sehemu nyingine wanakuita chief executive engineer, hawezi, kama huitwi engineer hauwezi kupata huduma yako. Alafu kuna sehemu zingine watakuita bishop. Sasa uone yote hayo, lakini bado huwa yananielemea, huwa nayaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda mtu akinitaja yeye, maana anakuwa amepata hiyo huduma kwangu, kuliko ni mwenyewe nijiseme wakati hajawahi kupata huduma hiyo kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi ya maaskofu wenzangu wengine wa makanisa mengine huko kwa Wamasai, Longido, yani huko Kenya huko, wanajua niko hapa, wakasema nilete salamu kwenu. Kwa hiyo sisi tumeungana, tuko pamoja, ni mwili mmoja wa Kristo. Kwa hiyo wanapokuona uko hapa, wanaponiona mimi niko hapa, wanatuona wote, wale waonaji wanaona. Kwa hiyo nikikudanganya wanaona, nikisema uongo wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni baba wa watoto 6 na tulianza wawili na mwenzangu. Sasa siku hizi tumebaki tena wawili. Yaani tulianza wawili tukapata watoto hao wote. Sasa wote wamekuwa wakubwa, wameondoka, wametuacha. Tumebaki wawili. Sasa tunalilia wajukuu, nyie kwa nini hamleti? Maana wakati mwingine sasa habari ya ndoa wakati wewe hujafunga tamaa. Kwa hiyo lazima niseme ukweli. Alafu kama mtu askofu alivyosema, ni kweli wakati mwingine huwa inakuwa ni vizuri kujitambulisha vizuri ili wengine ambao huwa wakikuona umeokoka wanakuona wewe ni mshamba. Mimi sio mshamba.
Amen.
Nimesoma mpaka chuo kikuu. Nimesoma Nairobi miaka 3 baada ya kumaliza form 6. Nimeondoka, nimefanya kazi miaka 9, nikaenda Ulaya, nikaenda nikasoma mambo ya computer science. Kwa hiyo mimi ni mhandisi wa kompyuta. Mimi ni mmoja wa wale wa kwanza kabisa Tanzania waliobadilisha sura nzima ya Tanzania, ukute watu wanatumia kompyuta. Mahali nilipotaka kuuliza Dr. Engineer Peter Sanga, ukifika Dar es Salaam pale Ex-Telecoms wananifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inawezekana hata kule kwa mkuu wa nchi wananifahamu. Inawezekana. Ukitaka kutafuta sijui. Hilo. Alafu hii yote ni kwa ajili ya wale watu ambao mara nyingi huwa wanaona tuliokoka ni washamba, sawa? Ninafuata aliyoniagiza. Huyu ni askofu, nimefika hapa niko na mimi natii mamlaka, maana ameniagiza niseme, mwenyewe singesema. Aya, alafu kwa hiyo baada ya hapo nikaokoka, lakini shule nilizosoma nimesoma Urusi. Mtu yeyote aliyesoma Urusi alikuwa katika kipindi fulani huamini kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo moja ya kashahada niliko nako nikakusema Mungu hayupo. Umeona? Sasa ujue mpaka nikaokoka ibidi ifanyike kazi hapo. Sio hivi hivi. Kwanza wakunihubiria au amesoma, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Sasa nimetoka kwenye dini ya Kikatoliki na najua Wakatoliki wanajiita wao ni zaidi. Sisi wote tunaitwa Waprotestanti, yani tulipinga ile imani. Kwa hiyo tunaonekana sisi waasi. Sawa. Kwa hiyo mimi nimetoka dini ile, lakini nimekwenda nilikokwenda ikafutwa kila kitu, habari ya Mungu haipo. Sasa ni yupi atakayeniambia mimi niamini kuna Mungu? Alafu ni mhandisi chuo nilikokuwa, university nilikokuwa kule. Ni mahali ambapo tunatengeneza robot, tunatengeneza vifaa na baadhi ya vyombo jina langu limo.
Vinakwenda wapi? Mwezini. Kama vinakwenda mwezini, vinatua, havina mtu, alafu vinarudi pale vilivyotumwa. Sawa? Mungu yuko wapi hapo? Watu watakwambia Mungu hayupo. Mwamerika anatuma kitu kiende mwezini, kina mtu ndani, sio? Na ndio maana kipindi kile kulikuwa na vita baridi kati ya Warusi na Waamerika. Mrusi anasema mimi zaidi, vyombo vyangu havina mtu ndani, lakini nimevituma kutoka hapa, vinajiendesha, vimeenda vimetua na kurudi, na nikatua pale pale. Alafu nilipovipeleka mwezini, vimeenda kutua mahali ambapo kwa makosa nimekosea kidogo, 0.01 percentage, sawa, asilimia hiyo kimetua pale pale tulipolenga. Jamani, wote mnanisikia? Aha. Sasa kwa hali hiyo, mtu kama huyo, sawa, Mrusi huyo au mimi Mrusi, wakati huo ni Mrusi, sawa, nikawa naamini kwamba sisi ni zaidi, kwa sababu tunatumia nini?
Ndio.
Akili. Wale wameweka mtu ndani, lakini walishindwa wa Amerika kile chombo kwenda kutua pale walipokilenga. Kwa hiyo unaona kiburi kinavyoingia. Kwa hiyo Mrusi ilikuwa wakati ule yeye anasema haina haja. Wewe unasema in God we believe, yani wao in God we trust. Wa Amerika dola yao imeandikwa hivi, in God we trust, yani tuna sisi ndani ya Mungu tuna matumaini, si ndio? Lakini wale wanasema there is no God, hakuna Mungu. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Alafu kipindi hicho mimi naokoka nikakutana na watu ambao wanapiga kelele barabarani, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Sasa nikiwaona wamechoka, viatu vimekatika katika, nisema huyu anataka kunipa umaskini. Kwa hiyo sikubali, sio sawa. Kwa hiyo ilikuwa nipatikane mtu ambaye akisema ninauamini kabisa kwamba kwa Yesu kweli kuna makoti, kuna viatu. Nisipompata mtu wa namna hiyo, naona yule ananiomba hela kijanja, sawa. Kwa hiyo nilikuwa sikubaliani nao na pesa zangu. Alafu tena isitoshe wanahubiri juani. Kwa nini wanahubiri juani na makoti? Hawasikii jua, hawa washamba. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni shida iliyokuwa nayo. Kwa hiyo sijui tunaelewana hapo. Najaribu kujitambulisha uweze kuelewa kabisa kwamba ninaposimama mbele yako ninaye Yesu. Alafu na wewe nikikuangalia nasema huyu ni mwenzangu anaye Yesu. Umeona? Kuna hivyo viashiria. Haya, kwa hiyo baada ya hapo nimeokoka. Ni kama kuku wa kienyeji anakula hapa, anakusamani. Nimetoa koti kwa sababu nimeona maana hata naweza kukosea hapo, hajavaa koti, sio mchungaji. Mimi nimeomba ruhusa hapa hapo kuna kola. Basi sasa ni kama nilivyosema, kuku wa kienyeji, nikimaanisha hivi kwamba kipindi kile ilikuwa madhehebu haya ya watu waliookoka wanapigana, sawa? Unakuta TAG, EAGT, FPCT, UMPTC, sijui nini. Sasa mimi nimeokoka, sielewi niende wapi, sawa? Kwa hiyo ikawa ni mtu naye tafuta, sijui sasa si elimu, umeona? Lakini nakuta Yesu, nimekutana naye. Kukutana naye ni nini? Ni kwa sababu alinipiga, nikakuta kile kitu nilichokuwa natumia nikigusa hivi natapika. Kwa hiyo najua kweli pale jangwani nilipopita Yesu nimekutana naye. Kwa nini mimi nilikuwa nalewa sana, lakini sasa silewi, sinywi. Yaani bia watu wakimimina kule kwenye mabaa, mimi siku hiyo niliyokutana na Bwana Yesu, japokuwa sikujua sasa ndio Yesu, nisikuelewa, lakini bia nilipoionja nilikaa siku 3 sikwenda kazini. Kaka yangu na mke wangu ikabidi ile bia, kwa sababu nilishindwa kuimaliza, wakaenda kuchukua glasi wakapeleka kwa mkemia mkuu, wakapima wakakuta ile bia haina sumu. Kwa hiyo hapo ndio nikajua aha, ni Yesu. Hivi hivi ilikuwa sio rahisi. Hivi hivi sio, ilikuwa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe kwa hilo mnalosema. Umeona? Sasa baadaye ili nihakikishe kwamba huyu ndio Yesu. Sasa nikienda kwenye nani mikutano hii ya kwenda, anasema leo amekuja mtumishi wa Mungu kutoka wapi? Naenda. Nikifika kule nakuta wanasema wale wote ambao hawajampokea Roho Mtakatifu au wanasema wale ambao hawaneni sana, waje mbele, na mimi nakwenda. Nikifika pale nasimama, nakuta wenzangu wengine wameanguka chini, mimi niko nikaanzisha dini ya kuanguka. Sawa? Maana ni aibu, kwa nini wengine wanasema lugha nyingine mimi nisianguki? Kwa hiyo nikawa wakati mwingine nikienda nikiona wanaita watu mbele wanasema haya ile sasa naanguka. Kwa hiyo ilikuwa dini nimeanzisha ya kwangu. Maana naona wenzangu wanaoonekana wana Yesu, mimi sijaelewa, unaona? Ndio maana niwaambia mimi nilikuwa kama kuku wa kienyeji nahangaika, sielewi. Sasa kwa sababu ya uhandisi wangu nikawa mara nyingi kule kazini akili zilikuwepo kwa kweli sana. Sasa serikali wakawa wananitumatuma, mara naenda huku mara naenda. Sasa ile mara ya kwanza mwaka 91 ule nikaja Malawi hapa Blantyre. Nilikuja hapa Lilongwe na ndege ndogo ndogo tu hivi, tukaenda Blantyre. Kufika Blantyre nimekwenda kwenye hoteli moja nzuri tu, nimekaa chumbani. Maana wakati huo mimi sasa hata sielewi kwamba kusali kwa kweli ni kupi. Nikikaa pale kitandani nimekaa hivi, mara nafanya hivi, mara nasema Baba yetu uliye mbinguni, mara sijui vipi, sielewi sasa. Lakini kumbe Mungu anaangalia roho yangu na anaangalia nilivyokuwa nahangaika kwenye mikutano. Siku hiyo ndiyo ambayo aliniletea picha kwa wazi. Aliponiletea ile picha kwa wazi, sasa kwenye mlango ule pana switch ile ya kuwashia taa. Pana switch ile ya kuwashia taa. Sasa akaniambia, nikasikia sauti inasema hivi, unapoingia chumbani sina unabonyeza hapa? Nikamwambia ndio. Hapo baadaye ukiingia bafuni huwa unafanyaje? Nikasema nikiingia bafuni, akaleta ile picha ya ukiingia bafuni ile shower ile bomba la mvua huwa unafungulia. Sasa nikifungulia hivi, yaani hiyo ni kwa wazi, nikifungulia hivi, ananiuliza huwa unasimama wapi ili maji yale yadondoke vizuri. Nasogea hapo katikati penye maji yenyewe. Aha, sawa. Sasa wewe unataka mvua ikunyeshe? Ndio. Basi simama katikati. Umeelewa? Sasa alikuwa ananiambia simama katikati. Sasa nikasema, aliposema simama katikati, nikashtukia maneno yamekuja, Baba yetu, nikakuta nikaanza kuogopa. Nikasema ngoja nijaribu salama hii. Lakini kumbe ndio tayari ile maji yale ni Roho Mtakatifu kaingia. Umeona? Kwa hiyo kumbe muda wote huu sasa mimi nauliza, kwa nini kwenye mikutano nilikuwa naenda wengine wanawekewa mikono, wengine wanaanguka, alafu wananena kwa lugha? Kumbe mimi wakati ule Mungu alitaka anibatize yeye mwenyewe kwa sababu ya ile hali ya kiburi ya elimu, bwana hiki na nini, unachagua labda huyu ndio anakiweka mkono, sijui. Mungu mwenyewe aliangalia kwamba elimu zetu hizi zinatuletea kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa ni moto wa kuotea mbali. Kwa nini? Kwa sababu tena kama huyu kuku kama nilivyosema, ikawa moto wa kuotea mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipofungua huku macho sasa, Ndio nikaanza kushangaa, nakuta naweza kufika kwenye kituo cha basi, naona mmoja tuko na mwenzangu, nauliza hivi, wewe mimi mbona kwa huyu naona watu wako wengi wamekaa hapo, si unanipata? Kwa hiyo tokea hapo nikashangaa, nakuta nikifika mahali hivi nikiona mko huko mmoja, lakini wako wengi, maanake mna maroho mengine ndani, umeone? Kwa hiyo akanipa kuona, nikawa naona naona naona. Kwa hiyo kipindi hicho ndipo ambapo Mungu eneo kubwa sana ambalo nilikuwa nikifundisha ilikuwa ni masuala ya imani, sawa? Masuala ya imani, kuona, nikawa ni mzigo nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uliyekuja hapa leo hii, mimi niseme hivi mno, kama hawa ndugu zangu ambao wameshuhudia waliotangulia, hata mimi mwenyewe jana nafikiri nilisema kitu hicho. Mahali hapa nilipoingia niliona vitu hivi vinne, sawa, ambavyo nilivitamka kwa wale wanaokumbuka kwamba mahali popote ukifika alafu wakuta watu wanaimba wanaomboleza na nini, usipopata vitu vinne mahali hapo kimbia, sawa. Hivyo vitu vinne, kwanza ni uwepo wa Mungu, sawa, udhihiriko. Ngoja niandike ili haya yaandikwe kwenye moyo wako. Ukifika mahali alafu akuta moja, udhihiriko. Udhihiriko wangu huku ni mpango wa Mungu kusudi yaandikwe kwenye moyo wako. Sio kwamba mimi siwezi kusimama nikaanza kuhubiri hivi na huwa anafanya hivyo, lakini kuna mahali ambapo nakuta nimelazimika, nimelazimishwa kwamba ikawe hivi. Ndio nakuta anasema jamani, naomba ubao hapo. Kote ambapo nilikuwa naenda nakuta wengi ni wanasema utachoka kwangu, maana utasikia maandiko mengi, sio mimi. Amen. Hilo la kwanza. La pili, udhihiriko wa utukufu wa Mungu. Neno utukufu wa Mungu, udhihiriko wa utukufu wa Mungu, watu huwa hawaelewi maana yake nini. Sawa? Labda hebu tusome mahali fulani ili uweze kuelewa utukufu wa Mungu maana yake. Sawa? Mathayo 17, Mathayo 17 anzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5 pale. Tusome haraka haraka tu kabla ya muda.
Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Aya, hapo hapo tu kwa saa ya muda. Unaona Yesu, yule Petro, Yakobo na Yohana na Yesu walipanda mlimani, sio? Ujue milima ya kule ina udongo mwekundu mwekundu mchafu, unachafua nguo. Wote wamepanda pamoja. Wanafika pale wanashangaa, wanakuta mwenzao anabadilika ghafla, nguo zake zinaanza kuwa nini? Nyeupe. Yaani mfano wa zimefuliwa na dobi hakuna. Ni mng'ao sio wa kawaida. Sasa huu mng'ao huu, sawa, ni utukufu, sawa, ni utukufu. Na utukufu huu, mng'ao huu uko ndani ya nani? Ya Yesu. Sawa? Pale alipobadilika pale ni kwamba alikuwa anaonyesha Yesu mwenyewe akiwa kabla hajaja duniani anaonekanaje. Sawa? Na ndio utukufu huo huo ambao Roho Mtakatifu akifunua ndani, akimfunua Yesu kwako, unakuta watu wanasema, mbona unang'aa? Mbona unapendeza? Umeona mtu kuma kujamana ukoje sijui unakuta umeanza kumele. Hata ule zamani wa mama, unajua Unisamehe kweli, lakini sio. Unajua siku hizi hizi nyumba ambazo tunaweka madirisha ya aluminium sio inakuwa kioo. Ukiwa ndani alafu unamwona mtu aliye nje, sasa anajitizama, anatoka kwenye kioo, hasa wamama. Jana tena akisahau anaweza kaenda karudi tena. Unaona? Samahani, lakini ni ukweli usiopingika kwamba utukufu wa Mungu ukikaa ndani unashangaa unang'aa, mafuta sijui nini unajipaka hakuna. Watu wanasema unapendeza, yaani hata uelewi unapendezaje. Umeona? Aha. Sasa usije ukasema mimi shamba, maana sitakagi wanawake wapendeza. Hapana, mke wangu anampenda, namwambia apendeze. Unaona? Kwa hiyo udhihiriko wa uwepo wa Mungu, utukufu. Umeweza kuelewa utukufu nini? Ni mng'ao, sio? Kristo peke yake, neno huyu, neno huyu ndio ana hiyo nani. Ukitaka kuelewa ni hivyo, fungua pia Yohana ile moja tu, kwanza mstari wa kwanza ule hadi wa 4, ukitaka upate kwamba yeye ana utukufu huo, ana mng'ao huo, sawa?
Amen.
Alafu pia Waebrania, soma haraka haraka, unaunganisha vyote. Waebrania 1 kuanzia ile mstari wa kwanza hadi wa 3. Soma hiyo haraka haraka.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Unaona ule uzima ulikuwa ni nuru, sio eh? Sasa unajua ilipo nuru si kuna mng'ao? Sasa ukiwa na Yesu, nuru ile inaonekana kabisa hivi, utapendeza. Umeona? Sasa kama huna Yesu, hamna hiyo nuru.
Waebrania 1:3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Umeona eh? Amesema ni mng'ao, sio? Ni mng'ao. Na sisi tumeambiwa tumeumbwa ni mfano na sura ya Mungu, sio? Sasa ile sura ya Mungu sisi tunafanana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo kama Yesu ni mng'ao, na sisi tutang'aa, si ndio? Na sisi tunang'aa. Kwa hiyo kama hatung'ai, jiulize. Na ndio maana ukiwa unang'aa kweli, ukikaa katikati ya watu ambao kuna giza, halafu hawashtuki, jua ung'ae. Lakini uking'aa katikati yao utakuta wanasema, jamani, shida hali mimi hadithi nilitaka kusema siwezi kusema. Watu wengine hapa tuliokaa nao hawa. Unaona hadithi zote zinakufa. Maana unang'aa. Na uking'aa sasa mapepo yaliyo ndani yao yale yanaanza kupata shida. Tuko wote. Kwa hiyo hapo mahali nikifika, kama pana udhihiriko wa uwepo wa Mungu, alafu na utukufu nitauona tu. Watu wanaruka. Mimi leo nimewaona kabisa hapa mlivyokuwa mnacheza, hao waliokuwa mbele wanacheza na nini, yani hakuna anayeangalia mwingine kwamba sijui ulikuwa unamchezea nani? Huyu bwana wa mng'ao, sio?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.